Za kibinafsi katika mitaa na miji APBET eneo la Mathare wameandamana hadi ofisi ya naibu kamishna wa kaunti ya Nairobi ambako ofisi za elimu ziko kufuatia barua ambazo walipewa na mkurugenzi wa elimu kaunti hiyo ndogo Lucy Musyoka. Barua hizo zilitolewa na kupelekea kufungwa kwa shule hizo tarehe 14 mwezi wa Februari na kuwaamuru wasimamizi wa shule kupeana idadi ya wanafunzi kwa afisi ya elimu ifikapo tarehe 19 mwezi wa Februari. Aidha, wamesema kuwa mbunge wa Mathare alipeleka mswada wa kurekebisha shule za mitaa ili kupata usajili wa serikali bungeni ilhali shule zao zimefungwa.
Siku ya leo tumekuja na kitu imefanya tumekuja shule zote za ABET. Kuna madam ambaye anaitwa Lucy, sub county officer wa Mathare, amefunga shule ambazo ziko na over 40,000 children.
Sisi kama wazazi tunauliza hivi, hao watoto kesho wa hizi shule zikifungwa, wakikosa masomo, wakose elimu, wakose kazi, si kesho wataiba? Na wakiiba watawaua. Sasa tutafanya nini? Sisi tunalilia watoto wetu wapate elimu na Lucy aende, tuongozwe na mtu ambaye anaelewa watu wa slums.
Madam akikuja kwa shule yako anasimama huko anaangalia, anasema hii ifungwe. That kind of order, we want to stop her from her tracks by saying Lucy must go.
Watoto wetu wataenda wapi? Sisi wazazi tutaanzia wapi kwanza juu ya NEMIS kuweza kutafutia watoto wetu shule? Au junior secondary wenye wako secondary na wenye CBC sai wenye wako class 6 tutaenda wapi?
Na kutoka Mathare sasa tuelekee hadi kaunti